Hii Kanairo, wacha nikwambie kitu, ukoni ndio mwingi watu kukushusha, eh? Hiyo ndio mingi. Sasa you can imagine, ushawahi kwenda kujaribu kununua mawe Kware, eh? Mawe Kware, mara unasikia sijui pesa imeenda na broker mgani, sijui imekuwaje, eh? Ushawahi kufutwa kazi na kusema ukweli, kukoniwa kwenye umekoniwa sio wewe, ni watu wamekuchorea wakaona kale kamutu kametoka Gicagi, wacha tukachanue. My friend, kama hujawahi koniwa Nairobi, wewe hujui. Unajua kuko na siku nilikuwa nimeweka kazi ya kuuza simu. Sasa kulikuwa na kademu kalikuwa kanaitwa Nyambu, tukiuza nini computers na huku Rudhuri. Nyambu saa zote alikuwa anakuja Saturday akuwa kija na miniskirt, akiwa na miniskirt, na saa hiyo ako na gari. Nyambu, wacha akuitishe kompyuta umpelekee kwa gari. Ukimpelekea unakuta na ni ukweli Nyambu ametoka kwa usingizi, hata hawezi shuka kwa hiyo gari. Wacha nikwambie kitu, mtaenda mkiongea hivyo ajifanye amenini kanjo inakuja anajifanya gari imeharibika. Venye amejifanya gari imeharibika, my friend, unatoka nyuma usukume gari inafanya gigi gigi gigi, ndio huyo Nyambu, my friend, ameenda. Wacha nikwambie kitu, Kanairo imejaa character development. Na wacha nikwambie, usikuje kuchekelea ati mtu alikoniwa, sababu kukoniwa kuna kujaga in different versions. Kama sisi wauzaji wa mashamba, saa zingine tunaenda kuuza shamba, unakutana na beacons zako kwa wheelbarrow. You can imagine uliuziwa shamba, hawakukwambia kuko na brother mwingine, brother mwingine mwenda wazimu amekuja, kumbe venye ulilipa pesa hazikufikia brother yake yule mwingine. Sasa wewe ukienda kuuzia customer unakutana na beacon zako kwa wheelbarrow, utasema ati my friend, hii Kenya wacha tu kupata pesa, saa zingine unaweza zipata, lakini wacha nikwambie kuzidumisha. Kama haujawahi futwa kazi sababu umekoniwa na wewe hakuna kitu umekula, kusema ukweli, you are innocent. Ushawahi kujaribu kuuza simu ukaingia ndani sababu ya kale kasimu kenye ulikuwa umenunua, yeah? Ushawahi kujaribu kununua simu ukakuta simu ni mashilingi iko ndani, my friend. Ushawahi kukuwa unafanya biashara yoyote, unaambiwa kuko na biashara ingine mahindi inapelekwa 20. Kama wakati nilikuwa nauza nini mahindi Nyamakima, nikiuza mahindi Nyamakima, mtu anakuja anatuambia kuko na mahindi inanunuliwa 20, nasi na tu kupeleka mahindi 20. Go down, tulilipo mara ya kwanza tukaona kunalipwa vizuri, tukapeleka zote. My friend, wacha nikwambie, kuna watu walishikwa na takataka hapo. Wacha nikwambie, hii Kenya kusurvive na nini na pesa ndio shida. Character development Nairobi ndio mingi. Mtu afanye ile biashara anajua na aache kiherehere. Wacha kutamani hiyo yenye unaambiliwa ama vitu zingine za rahisi. Tuonane.